Okay, basi nikukaribisha tena wewe mwanafamilia wetu popote. Ni picha mpya kabisa mzee mzima. Imechezwa na mastaa kibao sana, wale masuperstar ambao siku zote huwa hawabahatishi. Aha, ni mwanzo mwanzo na DJ Skills hapa nitakuwa na wewe mwanzo mwisho. Lakini nikukumbushe tu kwamba usije kusahau inatokea The Industry Movies Production pamoja na White Fury kutoka hapa Kariakoo Agri na Likoma. Nikukumbushe tu kwamba usije kusahau tunapatikana hapa Kariakoo kila siku siku. Njoo hapa dukani kwetu kwa ajili ya kuja kujipatia zile picha tofauti tofauti kwa bei ya jumla na reja reja. Picha yenye akili sana mzee. Kwa hiyo jitengenezee fresh ili upate kuweza kuelewa zaidi.
실망하셨어요?
Hapa huko na DJ Skills nadhani kwamba hamna kinachoharibika, au sio? Tunaanza kama ifuatavyo katika picha hii, ni mwanzo hii hapa. Sasa episode ya kwanza inaanza kama ifuatavyo. Leo tunaanzia katika jengo fulani. Kuna walinzi ambao siku leo walikuwa wakifanya doria hapa. Ni mida usiku mzee mzima katika jengo fulani. Usijali nitakwambia kwamba ni jengo la namna gani kwa sababu hii picha ina mafumbo sana. Walinzi walishangaa sana kuona mlango uko wazi. Ile jengo ni jengo ambalo lina vyumba vingi sana. Na walinzi walishapita mwanzo na waliacha vyumba vyote vimefungwa. Sasa wanarudi mara pili, wanakuta kuna chumba kimoja ambacho kipo wazi. Ilibidi waingie ndani ya chumba hichi ili kutazama kwamba ni nani hasa ambaye alifungua mlango huu, aidha chumba hichi.
이거
Hii harufu ni ya nini? Mbona ni harufu ya ajabu kidogo? Walishangaa sana kukuta harufu ya tofauti. Ile jengo lina vyumba vingi sana na hichi ni chumba ambacho kilikuwa kimefunguliwa. Haijulikani kwamba ni jengo la namna gani, ni hoteli, ni ofisi, hatujui, lakini tutafahamu tu kwamba ni mwanzo. Che, ya, ghafla wakapamiwa. Kumbe huko ndani kulikuwa na mtu bana. Hey, jomba anataka mkimbize wa mtu. Sangapi asiteleze? Anashangaa damu. Hey, damu, damu. Hey bwana. Walinzi wanashangaa. Kabila tazama kwa makini, wanakuta kuna mwili hapa. Kuna mtu mmoja ambaye kapoteza maisha. Mtu huyu inavyoonekana kwamba katika kifua chake amechomwa kisu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameuawa. Kwa nini mtu huyu ameuawa? Ni nani? Aise, ni mwanzo tu mzee mzima. Nini kilichotokea kwa mtu huyu? Nani ambaye kamuua na sababu ilikuwa ni ipi? Karibu katika episode ya kwanza ni kama fumbo. Sasa nini ambacho kilitokea? Wacha turudishe nyuma kidogo, siku 7 zilizopita kabla ya tukio rasmi kabisa kutokea, kabla huyo mtu kuuawa katika kile chumba, ni katika lile jengo. Sasa tunakuja pona pili. Mzee anasema pisha. Wewe anasema hapana.
근육이 막혔나? 저리 꺼.
Wewe mzee pisha bana, sawa, mimi nishalipia. Mzee anasema ni mpuuzi. Hizi ni siti za wazee bana.
끼고 나도
Huyu jamaa anasema kaa pembeni. Nishalipa pesa yangu mimi siwezi kukupisha, sawa?
그냥 우리
Mtole kero bana hapa. Nyie wazee vipi nyie?
술이야?
Eh? Mzee anasema ni mpuuzi.
에이 새끼야.
Sasa mzee anataka siti.
이게 돌았나?
너 때문에 잠을 잘 수가 없잖아.
Wewe mbona acha kupiga piga kelele?
알자.
Nimeshindwa kulala kwa sababu yako, kaa kimya.
한 번만 더 떠들면 피똥 싼다.
Ni kama ukizidi kupiga kelele utaumia eti. Lile jamaa likacheka, niliuniuni tu. Ana hata nidhamu. Mzee anataka akae baadaye mpishe mzee, anamletea mzee watu fujo.
그래.
Haya, nipige, nipige sasa. Hebu nipige.
뭐야 이 새끼.
왜? 쫄았어?
Unaogopa eh? Nipige. Eh?
이 새끼 이거 쫄?
Sasa unipige mpuzi mkubwa wewe. Ha, unaogopa? Alimpa. Eh bwana. Hey. Charlie alikutana nacho.
먼저 쳤으니까.
Anasema sasa sikia nikwambie, huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Hii ni makosa kunipiga hivi hivi. Ah. Kampiga mtu ambao sio. Nyanyuka. Jo, che. Alipigwa. Jifanya mbabe. Eh? Anagombana gombana na watu wasiojua. Afisa aloshewa. Chapo. Akamwambia amka amka. Kichapo. Che. Ha, ilibidi watu waamue ase. Jamaa alilia kama mtoto amepigwa na mtu ambaye hakuzania kwamba atampiga. Basi baadaye ni kwamba yule bwana alikamatwa. Anasema niacheni bana, mimi sina makosa. Mimi ndo nimepigwa, sijui nimeonewa, sijui na nini. Wewe mpuzi kaa kimya. Unaona kwamba uko wapi? Eh? Poko polisi bana. Kumbe yule kijana alikuwa ni prosecutor. Huyu jamaa hapa ni polisi na ndo anafika sasa katika namna fulani ya kuja kituo cha polisi ndo akakutana na ile balaa kumkuta mtu anamnyanyasa yule mzee, kabidi aingilie kati. Huyu Charlie anapenda sana raha, wanamuita Chawuk, unaambia kama ni prosecutor ambaye anapenda starehe. Sasa anataka kulala na hapa polisi hakuna vyumba, kwa hiyo ilibidi atengenezewe sehemu ya huku sero ili apumzike. Wanamuita prosecutor Chawuk. Huyu Charlie tulikuwa naye katika ile Lovely Ghost ya.
어른이들 도들 죽는다.
Haya, nywa puzi, mkipiga kelele mtakuwa mmekufa.
Wafungwa wakaambia kwamba wasipige kelele, wasimpige mheshimiwa kelele. Jamaa alilala na baadaye aliamka, anapenda sana starehe. Yaani hapa polisi ni kama kwake mzee. Huyu Charlie mwanzo alikuwa ni mwandishi habari, lakini sasa hivi ameamua kusomea polisi, ni prosecutor huyu jamaa. Wanamuita Chauku. Haya. Kashamaliza kujiweka fresh, kapiga mswaki na nini, kashaosha uso na nini.
개운하시죠?
Najisikia vyema. Tazama kwenye madro ili kuangalia hata kama atapata socks. Kuna socks amekuta hapa. Sasa hii socks sio kwake. Mwenye socks anakuja, wewe tulia tulia tulia, wewe tulia.
뭐 있다고 참.
Wewe nini ambacho umenipatia?
나무를 빼잡수세요.
Hii hapa ni socks yangu eti.
장 팀장.
Sasa team leader Jange, unajua mimi naishi peke yangu.
딱 월세. 타 있지?
Kwa hiyo niache tu hii socks.
빨 타고 다녀.
Mimi niko mpweke bana.
애랑 와이프도 있지.
Wewe ni mtu ambaye una mke, una mtoto. Sasa uniachie tu hii socks mwanangu. Si ndio jamani?
You win.
You win, umeshinda. Prosecutor aliamua kwamba ameshinda. Nataka huyu jamaa muachie hata hii socks bana. Huyu jamaa ni mtu ambaye ana mke na yani na mtoto. Sasa socks kama hii haipaswi kabisa kumkazia ubachela. Haya. Anakuja binti fulani.
엄마.
Hichi ni kituo cha polisi na kuna wafanyakazi mbalimbali, ni polisi tofauti tofauti. Kuna wale ambao ndo wanaanza na kuna wale ambao ni wazoefu.
사건?
Sasa huyu binti ana wengi sana na mkubaliki sana cha huko.
윤 기자. 일을
Wewe mwandishi habari huyu vipi?
영감님 전직이
Sasa binti ana wenge.
기자셨.
Huyu binti mwanzo alikuwa ni mwandishi habari, lakini sasa hivi ni polisi na kuna sometime pia basi anafanyaga kazi ya uandishi habari.
얼마나 열심히.
Unajua kule wenzetu wanaruhusu kwa sababu zote hizo ni kazi za serikali, uandishi habari na upolisi, au sio bwana?
아, 뭐.
Hasa da.
윤 기자 잘못 잘못 만난 탓이지.
Binti anamkubaliki sana uchali.
맞습니다. 고 기자가 반성해야죠.
Mpate kile ambacho nakihitaji bana.
천천히 배우면 돼.
Kuanzia leo basi nitakusaidia, kuna vitu ambavyo nitakufundisha, sawa?
것 같은
Wala tu usijali.
감사합니다.
Binti akasema nashukuru.
아침이나 먹으면서 천천히 얘기해보자고.
Tukishapata muda basi tutaenda hata kuongea ongea kidogo, sawa?
되지?
네? 네.
Haya.
자, 우리 윤 기자가 아침 쏜다.
Jamaa alimpatia binti yale kwamba atamfundisha vitu tofauti tofauti, na binti alijitolea kununua hata chochote kitu. Ni mida asubuhi kwa tena kununua kifungua kinywa. Haya. Ghafla subiri. Anakuja mtu mmoja ambaye anamuita Jaili. Jamaa fulani mwenye wenge. Huyu jamaa ni mwandishi habari. Wewe Jaili.
고 기자 일찍 나오셨네.
Wewe mwanzo ulikuwa ni mwandishi habari. Yaani hapa kuna baadhi ya wafanyakazi asilimia kubwa basi ni polisi, lakini pia ni waandishi habari.
30년 동안
Sasa huyu jamaa kuna picha ambayo alimpatia prosecutor Chuk. Akamwambia ni picha mtu mmoja ambaye anamuita Ricky.
리다 하
Huyu Ricky ni mtu ambaye anafahamu siri nzito kuhusiana na kampuni moja ambayo anaita Josan. Hiyo kampuni na mlikuwa na mzee mmoja ambaye anamuita Mr. Tae. Sasa huyu Ricky unaambia kwamba aliondokaga Korea zaidi ya miaka 30. Sasa yuko sehemu fulani, ni mtu ambaye ana ushahidi kuhusiana na mzee mmoja ambaye anamuita Mr. Tae. Huyo Mr. Tae anamiliki kampuni ya Josani.
지금
Na ucha huku anamfuatilia huyo bwana ambaye anamuita Mr. Tae. Sasa ili kumkamata huyo Mr. Tai, yani huyo mzee, lazima apate ushahidi fulani, na huo ushahidi uko kwa mtu mmoja ambaye anamuita Ricky, na huyo Ricky hayupo ndani ya Korea, yupo sehemu fulani. Huyo Ricky wanasema kwamba ni mtu ambaye yuko Marekani na alishaondokaga Korea zaidi ya miaka 30 iliyopata kuweza kupita. Ni mtu ambaye anafahamu siri fulani na ana ushahidi fulani kuhusiana sasa na huyo mzee ambaye anamuita Mr. Tai, kwa lazima apatikane. Sasa da, alafu pia huyo Ricky mwenyewe ni tapeli. Ili kupata kitu kwake lazima uwe na pesa. Haya, tunakuja hapo na pili kwa binti fulani. Binti anazubazuba. Sasa kuna nyimbo fulani ambayo anaisikiliza, nyimbo imemfanya azubae. Wewe unaunguza eti. Anakuja best yake. Hey! Huyu binti ni mwigizaji wa movie, ni mtu maarufu sana, wanamuita Janguni. Sasa huyu hapa ni best yake, na hapa ni sehemu ya hoteli na huku ni jikoni tu.
이운가.
발로 해도 네 깡손보단 낫지.
Wewe mpuzi, mimi nitakufukuza kazi. Yaani unapika hicho chakula, mimi nitapika hata hicho chakula kwa mguu, mimi naweza kupiga hata kwa yaani kupika kwa mguu. Akamwambia unaweza. Sasa nini ambacho unafanya sio vizuri eti? Wewe umesema kwamba unaweza kupika hicho chakula hata kwa mguu, sasa piga kupika kwa mguu. Wewe niache bwana. Kamwagia mwenzake sijui ni unga sijui nini hiyo. Wewe mpuzi nini? Kamwagia unga. Anadai kwamba eti yeye anaweza kukipika hicho chakula hata kwa mguu, sio lazima atumie mkono. Sasa ni kama dharau. Huyu binti ambaye anamuita Janguni alimind sana. Ni kama vile rafiki yake anamdharau. Sasa Acha aanze kumkimbiza, ni mabesti tu mzee mzima. Na hii ni hoteli ambayo inamilikiwa na huyu binti mwingine, huyo rafiki yake na Janguni.
그거 놓지? 오픈 시간 다 됐어.
Sasa inatosha bana rafiki yangu. Kumbuka mimi ni bosi wako eti. Umenichafua namna hii. Haya. Sasa nini ambacho nitafanya?
씻을게.
Huyu binti anakubalika sana, wanamuita Janguni, na ni binti ambaye ameolewa katika familia fulani ya kitajiri. Yani ameolewa katika familia ya huyo mzee ambaye anamuita Mr. Tae, ambaye huyo Mr. Tae kuna ushahidi fulani ambao unahitajika ili kukamatwa kwake, kwa sababu ni mtu ambaye alishapata kuweza kufanya mambo mabaya sana. Huyu binti hapa ambaye anamuita Janguni ni mtu ambaye ana mchumba wake, lakini hayuko vyema sana na huyo mchumba wake, yani mahusiano yao basi hayako vizuri sana. Tunakuja pona pili sasa kwenye kampuni ambayo wanaita Jeosani. Ni kampuni ambayo inamilikiwa na huyo mzee ambaye wanamuita Mr. Tae, na ana watoto wawili. Mtoto wa kwanza wanamuita Taimin Ho, alafu mtoto wa pili wanamuita Taeso.
돌려 재단 인성
Sasa watu wanadiscuss kuhusiana na taarifa ambazo zimesambaa kwa eti mzee anahitaji kuweza kumrithisha mwanae urithi, yani kampuni anataka mkabidhi mwanae wa pili ambao anamuita Taimin Ho.
하잖아.
Taimin Ho ni mdogo, alafu Taeso ni mkubwa. Sasa huyo Taimin Ho ni uchalia pa. Muda sio mrefu mzee anataka amrithishe kampuni. Unaomba kwamba ni mtu ambaye anabifu sana na brother yake, kwa sababu brother naye pia anataka kampuni, alafu ni mdogo. Sasa mzee ni kama vile anampendelea yeye, anampendelea yeye sana kuliko yule mkubwa wake. Huyu jamaa ukimtazama kwa makini zaidi katika episode ya kwanza kabisa, kama unakumbuka, ndio yule mtu ambaye tuliona kwamba aliuawa katika kile chumba. Ndio huyu hapa sasa. Kumbuka tumerudishwa nyuma kama siku 7 zilizopita ili tujue kwamba nini ambacho kilitokea, ilikuwaje kwaje mpaka akauawa. Wanamuita Taimin Ho, anakubalika sana. Wanamuita Taimin Ho mzee mzima. Leo kuna kikao, lakini mtu huyu ni mtu ambaye anapenda sana kujitenga. Kwanza kabisa ana roho mbaya balaa. Basi aliingia ofisini kwake kama ifuatavyo, amejipanga fresh sana kuja na kahawa. Yes. Mzee muda si mrefu atamwachia kampuni, kwa hiyo ni sawa sana kwamba ni ya kwake. Alikuja katika chumba cha paa. Leo kuna kikao na anatakiwa akashiriki, lakini amejitenga katika chumba fulani, na watu ambao walikuwa wanatakiwa wafika kwenye kikao tayari washafika, ni katika chumba kingine, lakini yeye yupo katika chumba kingine, kwenye hicho chumba cha kikao hajaenda. Basi kuna kitu ambacho alifanya, aliwasha screen fulani huku sasa ndo kwenye kikao.
안녕하십니까?
Sasa wazee wanashangaa, mbona mtu ambaye alikuwa anatakiwa afike hapa hajafika? Kumbe jamaa bana yupo katika chumba kingine, lakini ana mawasiliano na wanamuona nao pia, yani naye pia anawaona.
거산전 대한민국 글로벌 세계 어느 곳이든 거산전자의 이름이 없는 곳이 품이 없는 곳이
Hii kampuni ambayo wanaita Jeosani ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo umeme, yani inauza vitu tofauti tofauti, bidhaa za umeme.
없는 도전을 통해 응원하자는 경영 철학을 가지고 있습니다.
Kama alivyokuambia Uchali ana kaka yake ambaye anamuita Taeso na wana beef kali sana.
간과하고 있는 것이 있습니다.
Sasa jamaa anasema nitajituma, kinachotakiwa ni kwamba kampuni tuipende.
무한한 전자 각
Sasa anavyoongea hivyo, kumbe kuna mpambe fulani ambaye ameconnect na amefanya kitu fulani kwa mambo yote ambao kule huyu jamaa anaongea, kaka yake anashuhudia. Umeona eh? Kaka yake ambaye anamuita Taeso. Brother ndo huyu hapa.
2시간 동안 아무도 들지 마.
Usimruhusu mtoto kuingia ndani hapa zaidi ya masaa mawili. Kwa nini? Sasa itakuwa kama baba yako akitafuta, akamwambia nyamaza.
아무도
Maneno yangu na yala au nasikiliza. Usimruhusu mtoto hapa kuingia ndani. Brother amechukia sana. Mdogo wake kila siku anazidi kupata shavu. Ni sawa sana kwamba brother, yani yule mdogo wake tayari kashamilikishwa hii kampuni kwa sababu mzee ni kutangaza tu, na muda si mrefu kuna kikao cha familia ambacho kitakwenda basi kufanyika. Bwana, kuna kalamu moja ambayo alitoa, wanamuita Taeso, na ndiye mtoto ambaye ni mkubwa kwa huyo mzee ambaye anamuita Mr. Tayo. Lakini pia hawa vijana wawili, huyo Taiminho pamoja na Taeso, wana mdogo wao. Mdogo wao wanamuita Yura. Sasa ndo huyu huyu binti naye pia ni mtoto sasa huyo mzee ambaye anamuita Mr.
유죄받게 생겼는데
Tae. Maana yake ni kwamba huyo mzee ana watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja ndio huyu kwa kike.
전부
Huyu binti ni wa sheria. Hii ni kampuni kubwa sana inajihusisha na mambo ya kuuza bidhaa za umeme, lakini pia inajihusisha na mambo ya sheria.
이 새끼 범죄
Sasa huyu binti yeye yupo katika upande wa mambo ya kisheria sheria.
처벌받은 적 없고 내가 책임질 테니.
Katola kwa kigomba kweli kweli. Kwa mpuuzi mmoja ambaye alimpatia kazi. Anasema mimi nilikupatia kazi ya kumtetisha ule mpuuzi ambaye anataka watu, lakini umeshindwa hata kumdhibiti.
Binti anapenda sana sheria. Wanamuita Yora.
저녁에 있어?
Vipi? Leo tunaweza kuonana?
식사하자고 해서
Unajua leo kuna kikao cha familia katika familia yetu, kwa hiyo ningependa nawe pia basi ushiriki.
나와.
Huyu binti ana mawasiliano mazuri sana na ule prosecutor ambaye anamuita Chauku, yule Chauku ambaye ana wenge kabisa.
장소가 어디?
Na binti anampendaga sana uchali, kwa hiyo alimkaribisha leo jioni, kwa sababu leo pia ndio siku ambayo mzee anaenda kutoa kauli kuhusiana na mtoto wake aliyemrithisha ile kampuni ya Josani mida ya jioni leo. Lakini usije kusahau kwamba huyu prosecutor mission yake ni kupata ushahidi, ushahidi ambao unamhusu mzee ambaye anamuita Mr. Tae, na anatakiwa afanye mawasiliano na mtu mmoja ambaye anamuita Ricky, ili huyo Ricky kumletea ushahidi, na lazima awe na pesa ili Ricky basi ampatie ushahidi. Basi alimuita mkubwa wake wa kazi.
야, 새끼 나름 생각이 있구나.
Mzee anasema sasa nini ambacho kimekufanya uniite hapa?
돈이냐?
Vipi? Ni mambo ya pesa?
거상그룹 법무팀장 되면 얼마 준다디?
Lakini mheshimiwa,
꼭 돈 때문만 아니고요.
나가
jamaa anasema sio kwa sababu ya pesa.
때까지만.
Kipo kitu ambacho jamaa alimuomba bosi wake ampatie nafasi fulani, akajifanya kwamba anaomba kazi kwenye ile kampuni ya Josani, lakini plani yake itakuwa ni kufanya upelelezi na kumfuatilia huyo mzee ambaye anamuita Mr.
부장님.
Tae. Huyo mzee bado hatujamuona, ni mtu ambaye anamiliki hiyo kampuni kubwa na kuna siri ambazo zinamhusu, hususan kashfa chafu chafu. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu siri zake na wana maushahidi, hususan huyo bwana ambaye anamuita Ricky ambaye anatakiwa patikane muda si mrefu. Sasa da, wafanya kazi huku wanasikiliza mambo yote ambayo yanaendelea, wanashangaa kuhusiana na mwenzao yule Chauku kwamba inakuwaje Chauku anataka kwenda kuomba kazi kwenye ile kampuni ya Josani.
님 다른 레판이
근무 시간에
Sasa walishangaa kwamba ni kwa sababu gani kila mtu anazungumza kwake
업무에
미안해.
kwamba huyu Chauku labda anatamana nini, lakini mission ya Chauku ni kwenda kwenye hiyo kampuni ili kuzidi kufanya upelelezi. Ni wambea. Ghafla anatoka mheshimiwa. Haya, jamaa ashamalizana na mheshimiwa. Sasa tunakuja upande pili katika hoteli fulani kubwa, tunakutana na huyu mwanamke hapa ambaye anamuita Yonsoko. Ghafla anapamiwa, mtoto anamchafua bana.
엄마 알랬지?
Wewe msachule, nilikwambia kama usikimbie kimbia. Mtoto kampamia bahati mbaya.
합니다.
Mheshimiwa, naomba tusamehe.
이거 아까워서 어떻게 하지?
Sasa itakuwaje? Umeharibu ice cream yako.
사줘도 될까?
Ila nitakununulia sawa. Mtoto akasema sawa.
도 되는데.
Haina haja ya kufanya hivyo mheshimiwa. Mama anasema hapana, usijali. Huyu mama ni mke wake na huyu mzee ambaye anamuita Mr. Tae, ambapo leo ndo mida jioni na ndo kuna kikao hicho cha familia na familia kijumla basi imeitwa. Ni mzee ambaye ana familia moja kubwa sana.
한그룹 회장님 사모님이십니다.
Huyu mwanamke aliuliza kwamba huyu mama nani? Akamwambia kwamba huyu mama ni mke wa Mr. Tae, mtu ambaye anamiliki kampuni ya Josani.
회장.
Basi mama anampenda sana mwanae wa kwanza ambaye anamuita Taeso, na anampatiaga support mara kwa mara mwanae. Mama lengo lake ni mtoto wake kurithi kampuni hii, japo mtoto wa pili ndo anapendelewa sana na mzee.
서운한 기색 내비치지 마.
Usije kuonyesha makucha yako.
형까지 엄마 지집 받아야
Sasa kwa sababu gani mama? Mama alimpatia mwanae onyo kwamba asije kuonyesha makucha yake, asije kuonyesha tamaa zake. Mama akampiga kibao.
차려.
에이.
Huyu mtoto anaropokaga sana. Mama anampenda na mama anataka yeye ndo awe mrithi wa kampuni. Anasema hii kampuni basi ni ya kwako. Sasa mwanangu, ni ya kwako hii kampuni.
꼭 그렇게 만들 거야.
Nitahakikisha kabisa kwamba inakuwa ya kwako.
그러니까 참어.
Hatujajua kitu bado kwa sababu mama anampendelea sana huyu mtoto wa kwanza, huenda yule mtoto wa pili si mtoto wa kumzaa ama la. Tutajua tu kwa sababu bado ni mwanzo na ni historia ambayo tunapata ili kujua nini ambacho kilitokea kwa mtoto wa pili wa mzee ambaye anamuita Mr. Tae, kwa sababu tulivyoanza katika episode ya kwanza yule bwana ni kwamba aliuawa katika kile chumba. Sasa binti anakuja na mgeni hapa. Jamaa akajitambulisha, yeye anaitwa Chawuk, ni prosecutor.
알았어요.
Mama alimkaribisha, lakini brother alishangaa sana kwa ndugu yake kuja na mgeni bila hata kuwajuza, ni kuwapatia taarifa. Brother kupenda.
가족 모임에 떨거지 왜 데려와?
Wewe unawezaje kumleta mtu katika kikao cha familia? Huyu mpuuzi unampenda eh?
똥팔이 아니고 잘 나가는
Binti asema hapana, huyu sio mpuuzi bali ni prosecutor huyu.
아무데
Kwa hiyo lazima umheshimu.
누구하고는 질적으로 다르거.
Huyo ndo ule binti ambaye anamuita Ora.
입만 열면
Wewe mpuuzi, mimi nakuongelesha unanijibu? Mama akamuita mwanae huyu Tao.
아, 얘가 사람을 데려왔어.
Da!
Brother anamchukia sana mdogo wake, na huyu brother na wenge kweli kweli, ndio maana hata mzee muamini, kwa sababu kwanza ana roho mbaya, halafu ana akili. Unajua katika familia lazima kuna yule ambaye kidogo inakuwa yani yupo yupo nyuma, si unajua eh? Sasa huyu ndio yuko hivyo. Kuna mtu mmoja ambaye bado hajafika, mke wake. Mke wake ndio huyu. Sasa alimtumia message kwamba uko wapi?
병신.
Huyu mpuuzi huyu. Binti tayari ameshafika katika hiyo hoteli, ni hoteli ambayo anaita Jim Hotel. Wakati mzee ambaye anamuita Mr. Tae bado hajafika, huyo Mr. Tae pamoja na mwanae wa pili ambaye anamuita Taimini. Sasa kuna huyu binti ambaye ni mwigizaji anamuita Janguni. Yeye binti ashafika kama nilivyokuambia kwamba ni mkwe wa mzee ambaye anamuita Mr. Tae, na binti ni mchumba wa huyu Taimin Ho ambaye mzee ndo anamkubali sana. Mzee ndo huyu hapa wanamuita Mr. Tae, lakini usije kusahau prosecutor yuko hapa kwa ajili ya kumsanifu. Anataka basi kupata ushahidi na kuzidi kumpeleleza. Au si bwana eh? Ni katika hoteli mzee mzima. Binti kwa mbali sana alimuona mumewe pamoja na baba mkwe. Ilibidi ajisogeze akatoa heshima.
오셨어요, 아버님?
Karibu sana baba mkwe.
오늘은
Mzee anasema leo umependeza kweli kweli, yani kuliko siku zote.
네 남편 사장 되니까 좋냐?
Vipi, una furaha kwa mume wako kuja kuwa mrithi wa kampuni? Kwa kiongozi? Binti hakusema chochote. Kama alivyokuambia kwamba yeye pamoja na mume wake hawana mahusiano mazuri kivile. Yaani kuna kautata fulani. Wakati basi mzee anafika, naona wote mshafika hapa.
다들 왔구만.
Hichi ni kikao cha familia, lakini kuna mtu mmoja ambaye sio familia, huyu prosecutor ambaye ni mpelelezi.
검사님,
Hey prosecutor, tumekutana tena.
이렇게 또 뵙네요.
취임 축하드립니다.
Basi ongera sana kwa kuwa mrithi wa kampuni. Alimpongeza na watu ambao inavyoonekana kwamba wanajuana, aidha washakutana mwanzo. Mama akauliza, nyinyi wawili mnajuana?
예전부터
Dogo anasema kabla huyo mtu alishanisaidiaga vitu vingi sana mara kwa mara.
저런 일로
Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua. Mama akasema, ah, kumbe. Basi tukaeni. Hii ndio familia ya huyu mzee ndio imekamilika sasa. Ana watoto watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume, lakini hao wawili sasa hawapatani kabisa, japo mdogo ndo anapendwa sana na mzee na huyu mkubwa mzee anamchukia balaa. Lakini kuna kitu ambacho jamaa alihisi katika mkono wa mke wake hakuna pete. Kuna pete moja ambayo alishamvalishaga bibi, lakini hiyo pete haipo. Kwa binti amevua. Kumbuka hawana mahusiano mazuri kivile. Mbele za watu namna hii basi wanajifanya kwamba wana upendo. Haya. Sasa anapiga msosi. Ghafla simu. Jamaa anapigwa simu na Ricky, mtu ambaye sasa anatakiwa achukue ushahidi. Mzee akamwambia pokea. Jamaa anasema naomba nisameheni, ila ni simu kutoka ofisini. Hii ni simu kutoka kwa huyo mtu ambaye anamuita Ricky ambaye anatakiwa alete ushahidi kuhusu mzee. Lazima jamaa apate ushahidi kuhusu mzee ili mzee akamatwe, kwa sababu huwezi kumkamata mtu hivi bila kuwa na ushahidi. Sasa huyo ndio jamaa ambaye anamuita Ricky. Ni sharubaro wa maana kweli. Anasema okay, basi nitakuona baada ya masaa 10. Kwa atakutana muda si mrefu. Yeye anatoka zake ndani ya Marekani anakuja Korea. Haya, jamaa akarudi. Lakini huyu mzee ana machale sana. Alimwangalia kweli kweli prosecutor. Lakini sasa kwa huyu brother ambaye anamuita Taeso. Che, ndio maana mzee anamchukia. Mama alishampatia onyo kwamba asije kuonyesha makucha, asije kuleta fujo, na mzee anatambua huyu kijana wake ni mpuuzi. Mzee aligundua kitu.
없냐?
Akamuuliza, vipi, hauna appetite ya kula? Hauna hamu ya kula wewe?
그죠.
Mama akajua huo hapa kinanuka. Mzee ni nyamera.
처음부터 시작했어요.
Baba, hujua mimi nashangaa sana.
걸렸고요.
Mimi nimeitumikia sana hii kampuni. Alafu nashangaa eti unampatia dogo urithi. Mimi nimefanya kazi kwenye kampuni zaidi ya miaka 10. Mzee akasimama, hey, ili kumjibu. Anadai kwamba anaonewa. Kwa hiyo ndo maana hauna hamu ya kula, si ndio? Eti kwa sababu nimempatia ndugu yako urithi, si ndio eh? Mzee akachukua chakula, maini hiyo mzee. Ah, akachukua maini. Kwa hiyo anatulia, akamlisha kwa nguvu.
네 목구멍에
Akamwambia mpuuzi, nini ambacho umefanya? Umefanya kitu gani kwenye kampuni? Zaidi ya kuleta hasara tu kwenye kampuni mpuuzi. Wewe nini ambacho umefanya? Umeleta faida gani kwenye kampuni wewe?
싶으면은 국으로
Kama unataka uzidi kuwa katika nafasi yako sasa hivi, kaa kimya. Sio naongeongea.
협력업체 말단으로 발령나기 싫으면
Yaani kama hutaki kuhamishwa kitengo, kama hutaki kunyang'anywa hii nafasi ambayo sasa hivi upo, Nyamaza.
남기지 말고 다
Sasa nakwambiaje, kula hichi chakula. Kula hichi chakula. Jamaa kalazimishwa hali hichi chakula. Huyu mzee ni nyamera sana, mzee mzima. Sasa ona fikiri kwamba hapo inakuwaje. Lakini ni story ambayo tunapata kuhusiana na yule kijana ambaye aliuawa katika episode ya kwanza. Lakini swali la kujiuliza, vipi kuhusu Ricky? Huo ushahidi unahusiana vipi na huyo Ricky, na ni ushahidi wa namna gani? Na huyo prosecutor na uhitaji. Prosecutor alikuwa akishuhudia unyama ambao jamaa anafanyiwa. Inakuwaje? Mzee ni mkatili. Nikwambia kula yote, kula yote. Eh bwana. Binti asema, mzee acha. Kumbuka kwamba kuna mtu mmoja ambaye si familia yetu. Kuna mgeni hapa. Mzee kabidi stop. I say, eh bwana, ni mwanzo. Mzee alisema jamani, kila mmoja atoke hapa.
자넨.
Lakini wewe hebu tafadhali keti. Mzee aliwatoa watu wote, lakini akamtaka prosecutor akae kwa sababu ana wasiwasi naye ni nani na nini ambacho anataka. Kumbuka jamaa amekuja tu kumpeleleza, na muda si mrefu huenda atapokea ushahidi kutoka kwa huyo Ricky.
잖아.
Nilikwambia mwanangu kwamba usiseme chochote. Sasa angalia nini ambacho kimekukuta.
잘 참았어.
Nimevumilia tu.
가.
Jamani, basi tuondokeni.
가자고.
Aise, bado kuna siri nzito sana. Ni episode ya kwanza, picha ambayo utakwenda kuipenda. Sasa dogo huyu hapa ambaye ndiye mrithi wa kampuni.
시원하네 이제?
Vipi, unajisikia vyema? Waliondoka, alimwacha. Lakini swali la kujiuliza, nani ambaye alimuua huyu jamaa pale katika mwanzo kabisa mwa episode ya kwanza? Aise, kumbuka ni mwanzo mwanzo tu, mzee mzima. Katika picha hii hapa mpya kabisa. Hii picha ni kali sana. Kumbuka DJ Skills wasibahatishi. Kwa kama hujaelewa katika hichi kipande cha kwanza, basi utaelewa katika kipande cha pili. Vipi kuhusu Ricky ambaye anatakiwa alete ushahidi, na vipi kuhusu dogo huyu? Kumbuka ni story ambayo tunapata, tunajua kwamba nini ambacho kilitokea mpaka akauawa na nani ambaye alimuua, kwa sababu hatujajua. Basi usikose katika episode ya pili hapa DJ Skills, sina la ziada.
하고 바로
Karibu sana katika kipande ambacho kinafuata nadhani.
일 리가 없잖아.
Basi utaelewa zaidi katika episode ya pili. Kama hujaelewa hapa katika kipande cha kwanza, na kukaribisha katika sehemu ya pili ili basi tukaelewe pamoja, kwa sababu ni picha yenye mafumbo kama nilivyokuambia, picha ya akili. Kwa hiyo karibu sana katika episode ya pili.
해줄 사람 있습니까?
Ya kucheza Daka, piga nambari ya mwamala wa kampuni yako ya simu, kisha chagua lipa bili, ingiza namba ya kampuni ya Daka, yaani 727272. Weka namba ya kumbukumbu, andika neno Daka, kisha ingiza kiasi cha pesa unachotaka kucheza kuanzia 500 na kuendelea. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Daka Pesa, chap chap.